Manabii wameinuka ili kuwadanganya wengi, usio miongoni mwa wakudanganywa. Yangalia maisha ya manabii, watu wazinifu, wachafu, wanatetea uzinzi, wanatetea uchafu, wameacha wake zao, wanawake wengine, halafu wanasimama kwenye mimbari, wana ujasiri wa kuhubiri wakati wameacha wake zao. Kama wewe unajiita nabii, kama wewe unajiita mtume, umemwacha mke wako, unazunguka kila mahali, wakati wote unahangaika tu kutafuta watu wa kuzini nao, halafu unajiita mtume. Mtume wa wapi? Mtume kwa mfano wa nani katika maandiko? Mtume kwa mfano wa nani? Jipime, jipime na hawa. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii hawa walioko katika maandiko, sio wewe. Hatujajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii wazinzi. Hatujajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii waovu kama wewe. Na hata ukikemewa kama hivi, unakemewa na mtumishi wa Mungu, unaambiwa hivi sivyo unavyokwenda, unaanza kupiga kelele, unaanza kupiga kelele, Kakobe si chochote, Kakobe si lolote, wewe una nini? Jihadhari, angalia sana ulimi wako. Maandiko yanasema katika Ayubu, tukitaka kufanikiwa tujifunze kwa wale waliotutangulia. Unaposikia mtu amekutangulia, unaziona kazi zake, maisha ya watu yamebadilishwa katika maisha yake. Sikiliza, acha kiburi, tulia chini, nyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu, ndio utakwezwa kwa wakati wake. Jifunze kusikiliza, jifunze uwe mtu wa kufundishika. Biblia inasema mtu akijiona anajua neno, hajajua neno lolote bado kama impasavyo kujua. Ukiwa ni mjuaji, hutaki kufundishika, hutaki kuelekezeka, hutaki kuongozwa njia ya utumishi wa Mungu, kama Samueli alivyokuwa tayari kuongozwa na Eli. Hujaitwa, wewe si mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu anafundishika na anakuwa tayari kujifunza kwa wale waliomtangulia. Watu wengine hapa unajiita nabii, unajiita mtume, una kitawi kimoja mahali fulani Manzese, hata hujui vijiji vinafananaje, hujui hata nchi inafananaje. Mtume gani ana kitawi kimoja pale Manzese? Ameishia pale. Hakuna mtume namna hii kwenye Biblia hii, hakuna. Lakini unajipa majina, wewe unafikiri ni vyeo. Mtume unaona halitoshi, unabandika na nabii. Endelea na mwinjilisti na mchungaji na mwalimu, bandika.